KaziMpya Fashion, dress like you was a view.
Like, comment, subscribe and turn on notification to be updated.
Hello guys, karibuni katika tutorial nyingine ambapo leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza sketi ya rinda box au sketi za shule, na hii ni njia rahisi ambayo tutaenda kuitumia. Karibuni tuanze pamoja. Vifaa nitakavyoenda kuvitumia, nitakuwa na mkasi, nitakuwa na rula kwa ajili ya kunyoshea mistari, nitakuwa na marker pen kwa ajili ya kumark kwenye karatasi yangu, nitakuwa na tape measure, nitakuwa na karatasi kwa ajili ya vipimo na kufanyia hesabu. Nitakuwa na hii karatasi ya kaki ambayo ni mbadala kama wa kitambaa. Karibu tuanze pamoja. Hatua ya kwanza siku zote ni vipimo. Kipimo kwamba kinachochukuliwa ni kipimo cha tumbo au kiuno, lakini asilimia kubwa wanawake wengi huwa wanapenda kuvalia eneo la kwenye tumbo. Kwa itategemeana na yeye ana kiuno au tumbo anapotaka kuvalia. Kipimo cha pili ambacho tutachukua ni urefu huo wa sketi. Okay? Ambapo sisi katika vipimo vyetu tumbo au kiuno ni inchi 26 na urefu ni inchi 18. Okay? Kwa karibu tuanze pamoja. Kanuni ya kwanza inasema hivi: chukua tumbo au kiuno ukigawanye kwa mbili. Kwa ina maana hapa tunagawanya ili kupata kipande cha nyuma na cha mbele. Tumbo ilikuwa ni 26, kwa ina maana chukua 26 ugawanye kwa mbili ni sawasawa na 13. Kwa ina maana kipande cha mbele kitakuwa ni sawasawa na inchi 13 na kipande cha nyuma ni sawasawa na inchi 13. Kwa ina maana hapa sasa nina uwezo wa kuchagua kipande kimoja hapo. Kwa ina maana nitadili na kipande cha mbele au nyuma, afu kingine nitakitolea kopi. Tunaendelea na kanuni. Kanuni ya pili ambayo unatakiwa kitu ukifahamu, unatakiwa uifahamu kanuni ya pili kwamba tayari tumeshapata kipande cha mbele na cha nyuma. Kwa hatua inayofuata ni tutadili na kipande kimoja ambacho ni kipande cha mbele au nyuma. Chagua kipande kimoja hapo au majibu kwa sababu yanafanana. Kwa utachukua jibu la kipande cha mbele au nyuma, utagawanya tena kwa mbili, kwa mbili. Kwa ina maana jibu ambalo utalopata ni sawa sana kutafuta rinda box. Rinda box la kati. Kwa ina maana hapo utachukua inchi 13 na kipande cha mbele au cha nyuma utagawanya kwa inchi 2 ambayo itakuwa sawa sawa na inchi 6 na nusu. Kwa inchi 6 na nusu. Kwa ina maana katika sketi yangu maana itakuwa hivi kwamba itakuwa hivi kwa kipande hiki cha katikati hapa kitakuwa kina inchi 6 na nusu. Yaani maana yake hapa natafuta box. Kitakuwa kina inchi 6 na nusu. Kwa ili kukamilisha inchi 13, ili kukamilisha inchi 13 hapa hadi hapa, hapa hadi hapa, kumbuka ni inchi 13. Kwa ina maana hapa hadi hapa ni inchi 13. Kwa hapa pana 6 na nusu. Kwa hiyo ina maana 6 na nusu ni ya upande huu na upande huu hapa. Kwa sasa kwa ina maana ili isituchanganye katika kugawanya, kwa ile nusu nyingine ambayo labda tuchukulie kwamba itakuwa huku ni 3 na robo, hizi pointi ili zisinichanganye na hii robo, yani robo ya huku na robo ya huku nitaiongezea hapa, ambapo sasa boksi langu litaenda kuwa hivi kwamba hapa katikati ukiongeza patakuwa pana inchi 7, kwa sababu hizi zimeshazivunja, maana yake huku kutakuwa kuna inchi 3 na huku kutakuwa kuna inchi 3, ambapo jumla zote itakuwa ni inchi 13 urefu kutoka hapa hadi hapa. Kwa nadhani hapo tumeshaelewana. Sasa Hatua ambayo nyingine inafuatia au kanuni nyingine ambayo inatakiwa inayofuata rahisi kabisa hii ya tatu ni kutafuta idadi ya linda, idadi ya linda za pembeni, za pembeni, pembeni. Kwa kutafuta idadi ya linda, linda ya kati tumeshaijua kwamba yenyewe ina nchi 7. Je, huku pembeni tuweke linda ngapi? Umeona? Kwa ina maana huku utachagua idadi ya linda unayotaka wewe. Mfano kama mimi hapa, manake huku kuna nchi 3 na huku kuna nchi 3. Kwa labda nitahitaji linda zangu ziwe 2. Kwa ina maana kama nitahitaji linda zangu ziwe 2. Sasa tayari hapa idadi ya linda za pembeni utachagua wewe. Mfano kama hapa tayari linda la kati lina nchi 7, pembeni kuna nchi 3 na huku kuna nchi 3. Kwa hiyo itategemea wewe. Idadi ya linda unazozihitaji utagawanya na hii nchi 3. Mfano kama mimi nahitaji linda ziwe 2, labda ziwe 2. Ina maana nitachukua hii hapa 2, manake nitachukua 3 hii hapa, nchi 3, nitachukua nchi 3 hii hapa, nitagawanya na idadi ya linda, idadi ya linda. Kwa ina maana hapa nitakuwa nchi 3 nitagawanya kwa nchi 2 ambayo itakuwa ni nchi 1.5. Kwa ina maana hapa sasa nikigawanya katikati, kumbe nitakuwa na nchi 1.5 na hapa nchi 1.5. Kwa ina maana na huku pia nikigawanya katikati, ina maana nitakuwa na nchi 1.5 na hapa pia patakuwa pana nchi 1.5. Kwa ina maana hizi zote zinakamilisha 3 na hapa tumekamilisha 3. Kwa ina maana kama pia nitahitaji linda box zangu, kama nitahitaji linda box zangu ziwe 3, kwa ina maana nitachukua vile vile 3 3 hii hapa, nitagawanya kwa idadi ya linda. Kwa ina maana itakuwa ni nchi 3. Labda nataka linda zangu ziwe 3, kwa ina maana nataka linda ziwe 3, idadi ya linda ambazo ni 3 labda, kwa ina maana nitagawanya kwa 3 ambapo sasa na 1. Kwa ina maana mimi sketi yangu hapa katikati itakuwa na nchi 7, lakini hapa patakuwa pana linda ya kwanza hapa ambayo ina nchi 1, na hii itakuwa na nchi 1, na hii itakuwa na nchi 1. Kwa ina maana na huku itakuwa na nchi 1, na hapa itaongezeka itakuwa na nchi 1, na hapa itakuwa na nchi 1. Kuna zani umeshaona kwamba hapa pana linda 1 2 1 2. Kwa lakini hapa pana linda 1 2 3 1 2 3. Kwa hii ni kanuni ambayo ukiitumia itakusaidia wewe sehemu yoyote ile. Haya, asante. Karibu sasa tuanze kutumia kwenye karatasi kwamba au kwenye kitambaa chako. Je, utatumiaje sasa?